Mwema
Na wakati wote.
I would like those who have prepared for the promotion talk.
Napenda kuwakaribisha waliojiandaa na somo la ukuziaji.
Happy Sabbath and happy day. Today we are going to present the promotion talk. And this lesson is prepared by Pastor Christopher Ungan. And the key verse of this lesson, it comes from the book of Mark chapter 1 verse 17. And this lesson is entitled Social Media Evangelism. What is social media evangelism? Social media evangelism uses social media channels like Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, and many more. Also, it is one of the best ways to share the good news of Jesus with others. How can social media be used effectively for evangelism? Number 1, sharing God's words through message online. Number 2, interact directly with the people. Number 3, to encourage people to follow Christ. I would like to welcome the second person.
Why is social media evangelism important for ministry? Number 1, churches can reach a much wider audience. Number 2, share good news with people who do not know God. Number 3, churches can spread good news within the community. I would like to welcome next person.
What are the benefits of using social media evangelism? Connecting, number 1, connecting with people who many never heard about Jesus before. Number 2, sharing God love with people who don't know God. Number 3, encouraging others to join the movement. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kutokana na somo la ukuzaji tulilotoka kusikiliza hapo kabla, lina kichwa kinachosema kufanya injilisti kwa kutumia mitandao ya kijamii. Limeandaliwa na Pastor Christopher Ungani. Ni kwa vipi tunaweza kufanya uinjilisti kwa kutumia mitandao ya kijamii? Kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu na pia kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na mingine mingi. Na pia kuna umuhimu gani wa kufanya uinjilisti kwa kutumia mitandao ya kijamii? Kwa kufanya uinjilisti kwa kutumia mitandao ya kijamii tunaweza kupata washiriki wengi ambao wanamwamini Yesu. Na pia tuna connect watu wengine ambao walikuwa hamjui Yesu hapo kabla kumjua Yesu na kubatizwa na pia kuandaa kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Yesu. Mungu awabariki.
Nime.